Ni wiki nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Malkia wa Wiki ambacho kinakujia kila wiki chenye lengo la kuwatembelea wakina mama mbalimbali, wakina dada wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinaleta maendeleo chanya katika jamii. Kama kawaida yako, upo na mimi mtangazaji wako Erika Mbilinyi. Kwa siku hii ya leo nipo na Miss Tourism, Miss Utalii mkoa wa Iringa ambaye yupo hapa ndani. Tutazungumzia mambo mengi mengi mengi, tutamfahamu alianzaje mpaka hapa alipo, atatusimulia vitu vingi sana. Lakini tumezoea kwamba huwa tunatoka tunatembea kina mama nje, lakini kwa siku hii ya leo itakuwa tofauti kidogo. Tutakuwa na interview hapa ndani pamoja na kama nilivyokuambia Miss Tourism mkoa wa Iringa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutakuwa na Miss Utalii mkoa wa Iringa hapa studio na tutafahamu mengi yanayomhusu yeye Miss Tourism hadi kufikia hiyo sehemu, hiyo stage ya kuvaa taji ya kuwa Miss Tourism. Karibu sana. Karibu sana kwenye studio zetu za UoI TV.
Asante.
Mtazamaji wangu ungependa jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cecilia Godfrey Sanga.
Sanga. Karibu sana, najua tumekuwa wote sasa Sanga Mbilinyi, najua tunatoka ukanda mmoja. Hebu tuambie safari yako imeanzia wapi? Kuanzia primary, historia yako kidogo, ni mtoto wa ngapi nyumbani, una ndugu wangapi kwenye familia, mko wangapi?
Kama nilivyojitambulisha awali, naomba nirudie kujitambulisha tena. Naitwa Cecilia Godfrey Sanga, ni binti wa mwisho katika familia ya Godfrey na Gaudiosa. Katika familia yetu tuko watoto sita na mimi ndo mtoto wa sita. Tuko
Last born. Kwa hiyo unadeka deka kidogo.
Hapana. Ehe, yeah. Tuko wasichana watatu na wavulana watatu, kwamba nina kaka watatu na nina dada wawili. Kwa historia yangu kwa ufupi, mimi nimezaliwa Iringa papa, kwetu ni Iringa. Nimezaliwa Iringa na shule ya msingi nimesoma Wilolesi Primary School, afu then nikaenda Lugalo Secondary School, then advance nikaenda kusoma shule moja iko Njombe inaitwa Kidugala Lutheran Seminary. Then baada ya hapo nikaja kujiunga hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi mwenzetu hapa.
Ndio.
Hebu turudi nyuma kidogo, umetuambia umesoma Wilolesi shule ya msingi. Ulianza mwaka gani? Umemaliza mwaka gani?
Nimeanza mwaka 2005, nimemaliza mwaka 2012.
Hiyo ni darasa la kwanza mpaka la saba.
La kwanza mpaka la saba, not 2011, ambapo 2012 nikaanza form 1, 2015 nikamaliza.
Ndio ukaanza form 1.
2016 mpaka 2018 advance, then sasa hivi niko hapa kutoka 2018, 2021 namaliza.
Hebu tuambie kwenye familia yenu, wewe tunajua ni last born. Upande upi uliegemea sana? Maana nasema last born, mtoto wa mwisho anadeka kwa mama, wengine wanasema anadeka kwa baba, wengine wanasema anadeka kwa kaka, kwa dada. Hebu tuambie wewe wapi?
Kusema kweli mimi siwezi nikasema nimeegemea sana upande mmoja kwa sababu support napata kutoka kwa wazazi wangu wote, lakini pia kwa kaka zangu na dada zangu, yani kwa hiyo niseme sijaegemea upande mmoja, nimeegemea kote.
Hapo kwa kaka, kwa dada.
Kwa dada, kwa mama, kwa baba.
Hebu tuambie kitu ambacho umeshawahi fanya sasa kwa mama, kwa baba, kwa kaka, hadi familia ikasema da, ndio shida kuwa mtoto wa mwisho au ndio shida kuwa wa mwisho hiyo. Yaani kitu ambacho kiliwaacha midomo wazi.
Kitu ambacho kiliwacha midomo wazi, kusema kweli naweza nikasema niliposhinda taji la Miss, ehe, yeah, iko kitu nadhani kiliwaacha mdomo, sio nadhani, kiliwaacha mdomo wazi.
La mwisho. Kiliwaacha. Sasa tukiachana na huko kwenye misi, nataka kule wakati upo sekondari, upo primary, yaani kitu ambacho ulifanya hadi wazazi wakasema da, huyu ni Sesi kweli.
Kusema kweli sina kumbukumbu nzuri kama niliwahi kufanya kitu cha kuwashtusha wakati wa ukuaji wangu. Sidhani.
Kwa hiyo hamna.
Labda kiliwafurahisha, kiliwachekesha au unakikumbuka kwamba nikiwa darasa la tatu nishawahi ambiwa nilete kitu fulani, nikaleta kitu fulani. Nikiwa darasa la pili nilifanya hivi, nifanya hivi. Yaani kinacho ukikaa sasa hivi useme da, hivi ni mimi.
Kusema kweli kama nilivyokuambia, labda naweza nikaa nilikuwa na matukio mengi, kwa hiyo nashindwa kuliweka ni lipi ambalo liliwashtusha au liliwafurahisha. Kwa sababu hilo nadhani tungewauliza wao ni kitu gani ambacho binti yenu aliwahi kukifanya wakati wa udogo wake kikawashtusha au kikawafurahisha.
Unajua kuna vitu ambavyo lazima utakumbuka kwamba nilifanya kitu fulani, nilifanya kitu fulani.
Mimi sikumbuki basi.
Turudi hapa, kwa nini walishangaa sana kwamba umeshinda taji la Miss Utalii Iringa? Kwa nini kiliwashangaza? Hawakutarajia au hawakujua kwamba umeingia kwenye kinyang'anyiro au ilikuwaje?
Naweza nikasema kitu ambacho kwamba walishangaa, siwezi kusema walishangaa, nasema kwamba walifurahi. Kwa sababu tangia naanza kushiriki tayari nilikuwa nishawashirikisha wao. Kwa sababu najua hiki ni kitu kikubwa, siwezi nikajiamulia maamuzi mimi kama mimi. Sawa ndio ni kitu ambacho nakipenda, lakini nilivyokuwa nawashirikisha, nilikuwa na uhakika kabisa kwamba hawatoweza kunikataza. Kwa hiyo niliwaambia.
Nataka sasa nipe unavyoambia tu pap, mama mimi naenda kwenye mashindano, baba mimi naenda kuingia kwenye mashindano. Walilipokeaje? Yaani nataka ile picha wakati unaanza kwenda. Kwanza wewe mwenyewe wakati umepata ile kitu kwamba nataka kwenda kuingia, ile picha sasa nataka kupata ile picha, ulianzaje hadi kujicommit sasa kuingia, na ile picha wazazi walilipokeaje?
Kwanza mimi mpaka nakuja kushiriki Miss Tourism, kwanza niliona ni kitu ambacho mimi nasoma utalii. Kwa nilivyoona, oh, kuna mashindano ya Miss Utalii, nikasema ngoja nijaribu hiki kitu kwa sababu nasoma utalii na nikienda kushiriki Miss Utalii nitakuwa nafanya, yani na kiapply kile ninachokisoma. Kwa hiyo nikasema nitashiriki Miss Utalii kwanza kwa sababu ninasoma utalii.
Mtazamaji wa UoI TV, bado tupo na Miss Iringa. Umesikia mambo mengi, safari yake ya umisi. Tupo mwishoni mwishoni, tunaelekea kumaliza kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Hebu tuambie, unapogombea umisi, vigezo vipi wanavitaka umisi tourism?
Kwenye Miss Tourism kikubwa wanachokiangalia sana sana wanapima uelewa wako, yani kwamba unaelewa nini kuhusu utalii. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine ataenda kushiriki lakini haelewi utalii ni kitu gani. Kwa hiyo yani kikubwa ambacho wanazingatia kikubwa, Yani naweza nikasema ni uelewa wa mtu binafsi.
Unaelewa nini utalii? Hawaangalii kama wengine, mara tunasikia Miss sijui Miss Tanzania 2000 na ngapi, uwe mwembamba, mrefu, uwe sijui hujazaa miaka 20 na ngapi, miaka ngapi, huko hawaangalii. Nikiwa bonge mimi nakuja.
Huko pia wanaangalia pia hautakiwi kuwa umezaa. Lakini pia ni kutokea miaka 18 mpaka 25 kama sijakosea sana. Actually wanaangalia ndo uwe binti, usiwe mama, kwamba usiwe umezaa. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba wanaangalia pia na uelewa wako. Yani unaujuaje utalii, lakini mbali na utalii unaichukuliaje jamii inayokuzunguka. Na vigezo vingine tu vya kawaida, lakini hawaangalii kwamba huyu ni mrefu, kwamba Miss huyu ni, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Miss Utalii ni balozi wa utalii.
Balozi.
Kwa hiyo, je, huyu anatufaa kuwa balozi wa utalii?
Ndio wanachokiangalia wao. Na tukiwa tunamalizia, wazazi wengi hawatamani watoto wao wawe mamisi. Lakini sasa tunaona kuna mamisi wa mfano, kwa mfano umetaja Jokate, wewe mwenyewe Cecy. Lakini bado kuna wengine hawataki, wanawabania watoto. Unawaambia nini hawa wazazi?
Nichukue nafasi hii kuambia wazazi kwamba yani umisi sio uhuni kama naweza kusema kama wao wanavyouchukulia. Lakini pia unajua mpaka mzazi anakuwa anachukulia umisi ni uhuni, wakati mwingine unaweza kukuta labda ni mwenendo wa yule binti yake. Unajua kuna binti mwingine anakuwa amelelewa lakini mwenendo wake tayari unakuwa, yani mzazi anakuwa hana imani naye. Kwa hiyo lazima atambana, kama unajua nitakapomwachia basi ataenda akajiachie. Lakini ukweli ni kwamba umisi, wazazi, umisi sio uhuni, lakini pia mabinti pale utakapopata nafasi ya kushiriki na ukapita, basi usitumie hiyo nafasi basi ukachafua ili tuendelee kuididimiza.
Kwa hiyo wewe unatuahidi kwamba hatutasikia Sesi leo hivi, Sesi kesho hivi, Sesi kesho kutwa vile.
Ndio.
Mzazi mlezi, umesikia kwamba Sesi anatuambia umisi sio uhuni, lakini binti unapopata nafasi ya kuwa misi au kuwakilisha kitu fulani, basi itumie nafasi yako vizuri popote pale utakapokuwa. Nikushukuru sana Sesi kwa nafasi yako ya kuja kututembelea hapa UoI TV. Nikupongeze pia sana kwa kutuwakilisha Wanairinga, lakini natumaini utakuwa balozi mzuri kwa wasichana wengine kwamba kila mtu atamwiga Sesi alikuwa na tabia hii, Sesi atakuwa na tabia hii. Lakini pia nikupongeze kwa kukiwakilisha chuo chetu cha Iringa.
Asante.
Karibu tena na siku nyingine.
Asante.
Mtazamaji wa UoI TV, kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Malkia wa Wiki kwa wiki hili hapa. Usikose kuungana nami kwenye kipindi kijacho cha Malkia wa Wiki, na nikuahidi kwamba wiki lijalo tutakuwa na Malkia wa Wiki mwingine na tutatoka kwenda kumtembelea kuangalia shughuli zake anazozifanya huko. Mimi naitwa Erika Mbilinyi, lakini nikusihi usisahau kushare, kusubscribe channel yetu pamoja na kuachia maoni yako. Kwa heri.